Tanzania imeamua kufanya tathmini ya hiari dhidi ya utayari wake katika kukabiliana na majanga, hasa milipuko ya maradhi. Na hii inatokana na uzoefu ambao tuliupata wakati wa kupambana na mlipuko wa ugonjwa Uviko 19. Na hivyo Tanzania imeamua kufanya tathmini hiyo kwa kuwa tathmini hii ni muhimu kwa ajili ya kuboresha maeneo mbalimbali ambayo yanalinda afya ya watu wetu. Na ndio maana leo tumekutana makatibu wakuu na wataalamu wetu kuangalia namna ambayo tathmini hiyo imefanyika katika kila upande, tukiangalia upande wa sheria, tukiangalia upande wa mifumo, lakini vile tukiangalia upande wa utayari wetu wa maeneo yetu ya afya, maji, barabara, ulinzi na maeneo mbalimbali, ili kuhakikisha kwamba afya ya Mtanzania inalindwa. Kwa kuwa jambo hili ni la kitaifa na kwa kweli tunajilinganisha na mataifa mengine nje ya nchi yetu, ilikuwa ni muhimu kufanya tathmini hiyo, lakini vile vile kuangalia kwamba matokeo hayo yanatujibu na yanatuambia nini. Na hii inatusaidia sana katika kuboresha afua mbalimbali ambayo tunaziweka kwa upande wa kuboresha afya, lakini vile vile kulinda wananchi wetu dhidi ya milipuko ya magonjwa ambayo yanaweza kutokea.
Kama Wizara ya Afya tumejipanga vizuri kukabiliana na dharura yoyote ya maafa ikitokea. Kuna mambo mengi ambayo tumefanya kama nchi. Moja, tumehakikisha kwamba huduma za afya zinapatikana sehemu yoyote nchini kwa ukaribu kabisa. Kwa hiyo utaona kwamba vituo vya afya, zahanati, kila eneo katika nchi yetu vipo, kwa huduma za afya zinapatikana kote katika mazingira ya nchi yetu. Lakini pia tunajua kwamba vituo hivi vya afya vinahitaji vitendea kazi, vinahitaji watenda kazi. Kwa hiyo kama serikali kupitia wizara yetu tumeajiri na tunaendelea kuajiri watendaji wa afya wa kutosha kwa kada zote na kuwajengea uwezo. Tunawapa mafunzo ya muda mrefu, ya muda mfupi, mafunzo kazini, ili kuhakikisha kwamba kwa wakati wote wana utayari wa kutosha, wana weledi wa kutosha, wana ujuzi, wana elimu, lakini pia na mbinu za kukabiliana na majanga pale ambapo yatatokea. Lakini kwa kujua kwamba changamoto hizi za majanga mara nyingi huwa zinatokea kwenye jamii, na jamii ndio inajua vizuri zaidi mambo ambayo yanatokea katika mazingira yao kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa kama wizara tumekuja na mpango wa kuwa na community health workers. Hawa ni watendaji wa ambao tutawapa nafasi katika mazingira, katika maeneo yote nchi yetu. Kila kijiji, kila mtaa kwa maeneo ya mjini kutakuwa na watu hawa wakijitolea, lakini tutakuwa tumewapa mafunzo, tumewapa ujuzi wa kutosha kuchukua hatua za haraka pale ambapo inahitajika, kwa maana ya kutoa taarifa pale inapohitajika kwa wahusika, lakini pia kuchukua hatua za kukabiliana na majanga katika hatua za awali. Kiingereza mnasema early warning, lakini pia early response inapokuja janga la maafa.